Maalum kutoka taifa la Uchina ili kulainisha usafiri wa reli kutoka Nairobi kuelekea Kisumu. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenza Elizabeth Otieno, shirika la reli pia linanuia kuongeza awamu ya usafiri kutoka safari moja kwa wiki hadi safari tatu.
Shirika la reli nchini limeimarisha juhudi za kuboresha usafiri wa reli nchini. Hii ni baada ya kampuni hiyo kudokeza kuwa imenunua magari moshi 7 kutoka nchi ya China ambazo zinahitajika nchini mwisho wa mwezi ujao. Gari moshi hizo ambazo ni za aina ya kipekee zitatumika katika barabara ya reli ya Nairobi kuelekea Kisumu na zinanuia kuongeza awamu ya usafiri kutoka 1 hadi 3 kwa wiki.
We were procuring some locomotives which after they have arrived, we are going to at least have on at most 3 times in a week, we can have 2 trains, one departing Nairobi, one departing Kisumu, so that when they reach Nakuru, they just cross there.
Currently, we are running one train in a week, that is the passenger trains from Nairobi to Kisumu. It leaves Nairobi on Friday morning, early in the morning, and arrives here in the evening.
Hatua hii itaboresha huduma za usafiri huku shirika la reli ikilenga kupeleka huduma hizi katika eneo la Butere, huku ukarabati wa reli eneo hilo ukitarajiwa kukamilika mwezi ujao.
We have a railway line connecting to Butere from here in Kisumu. In fact, we are in the process of constructing a platform so that the Butere passengers, once they alight from this train, they can join the Butere passenger. We are planning also to have a walkway. The place is not far, it's just behind this building here, so that they can also jump into the Butere train and they go to Butere.
Ukarabati wa reli ya Kisumu kuelekea Butere inanuia kuvutia watalii huku kampuni ya reli nchini ikitangaza mikakati ya usalama ili kulinda reli hiyo.
An investor will begin to assess what is the transport network in that country like. Is it just the railway line, or is it railway, road, air, water? When you're able to provide all those kind of a mixture of different modes of transportation, you're likely to be regarded very highly by investors.
Businessmen have always vandalized Kenya Railway material for scrap. So we are using the casuals, yeah, as security men wherever we go. So all the way from here to Nakuru, we have created that the groups who are our casuals in the line. We are paying them at every week, and also in return, they also be our security.
Treni ya Nairobi kuelekea Kisumu iliyo na uwezo wa kusafirisha abiria 300 huanza safari yake saa 12 asubuhi kila siku na kusimama katika vituo 18 mbalimbali katika shoroba za reli na kutua katika kituo cha reli ya Kisumu saa 11 jioni. Safari hii ya umbali wa kilomita 216.7 inachukua saa 11 na dakika 45. Shughuli za usafiri katika barabara ya reli ya Nairobi kuelekea Kisumu zilirejea tarehe 17 Disemba mwaka uliopita baada ya miaka 15 bila huduma za usafiri. Zaidi ya abiria 2000 wametumia huduma hiyo tangu kufufuliwa kwake.
People want to travel by train and they have a passion for it, so they are coming. We had a huge demand during the festive season, but at least it has reduced shortly. They are urging us to at least increase our frequencies from Nairobi to Kisumu or from Kisumu to Nairobi.
Hivi karibuni bidhaa za kilimo pia zitasafirishwa kutumia reli kutoka kaunti ya Nakuru mpaka maeneo ya magharibi nchini. Hali hii inanuia kukuza biashara na kuleta ajira kwa wananchi, huku vifaa vinavyotumika katika bandari ya Kisumu pia vikisafirishwa kwa njia ya reli.
We have not started receiving any transit cargo from Naivasha, but on 22nd of this month, I've said we have 50 containers for Bidco of fertilizer, which we shall pick from Naivasha to here in Kisumu, then connect to Uganda.
Kituo kipya cha reli katika kaunti ya Kisumu kilicho na uwezo wa kuhifadhi watu 400 kiko karibu na barabara ya Kisumu kuelekea Busia. Kituo hiki kilihamishwa kwani kituo cha zamani kilikuwa karibu na bandari ya Kisumu, sehemu ambayo imeorodheshwa kama yenye usalama.
The old station is near to the port, and the port is a security area. So Access to any other person would have been a challenge. That's why the station had to be moved to this new area.
Elizabeth Atieno, Runinga ya TV47.